Jina la Bwana Yesu litukuzwe tena. Asifiwe Mungu wetu mfalme, Mungu mwenye neema na rehema. Tunamshukuru sana kwa upendo wake mwingi ambao ameuachilia katika tena siku nyingine, ili tuendelee kuona wema wake, uweza wake na nguvu zake. Mungu akubariki na kukupa nguvu mpya tena katika siku nyingine ambayo ametupa. Tupo kwa utukufu wa jina lake. Karibu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, na mapenzi yako tena naomba yakatimizwe kwa kila mmoja mmoja, kila kuamini na wasiokuamini wapate kuona na kufahamu, ili waamini wavutwe na kukutumikia Bwana Yesu. Na kuomba Roho Mtakatifu tuongoze sasa tunapotafakari neno lako, e Mungu, neno la uzima. Ninaomba mvike kila mmoja nguvu na utayari na vazi la utumishi katika asubuhi, katika mchana na siku zote. Naomba utujalie kuwa na vazi lako, vazi la kitumishi, e Mungu wetu mfalme. Katika jina la Yesu ninaomba rehema zako, fadhili zako zikaendelee kuwa pamoja nasi. Nami nazivunja kazi zote za adui, ninaharibu mipango mibaya yote ambayo imeachiliwa, makusudi mabaya yote na kila kilichonenwa kinyume ninakifuta na kukiangusha popote kiliposimamishwa katika jina la Yesu. Ikawa ni asubuhi njema na siku njema. Ninaziamuru kazi zote za ibilisi kuharibika, roho za mauti na ajali, roho za uharibifu zilizotengenezwa, zilizokusudiwa, ninapangua pangua mipango yao na makusudi yao yasisimame popote kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Kwa watu wa Mungu wa muaminio Kristo, ninavuruga vuruga hizo agenda mbaya ambazo zimekusudiwa, isiwe hata moja ikafanikiwa katika jina la Yesu. Ukawe mtu wa kushinda na zaidi ya kushinda sasa. Asante Bwana Yesu kwa kutupatia kushinda na wala si kushindwa. Damu yako itutetee, damu yako itunenee mema kwenye vyombo vya usafiri, kwenye maofisi, kwenye biashara, nyumbani, barabarani, kote pote. Bwana, naomba malaika wako ulinzi na nguvu zako mwenye nguvu zituwezeshe katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Amina. Bwana akubariki na kulinda sasa na milele, naye ndiye mlinzi wako. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Jitamkie wakati wote pia. Amina. Karibu tupate neno la Mungu. Ujumbe ambao Mungu ametupatia tena saa hii hapa tunaupata ni huu: roho za zamani zinazotenda kazi hata sasa. Roho za zamani zinazotenda kazi hata sasa. Roho za zamani. Kuna roho za zamani nzuri na ovu. Kuna roho ambazo ni njema zinatenda kazi ya Mungu hata sasa. Kuna roho pia ovu mbaya za uharibifu zinazotenda kazi hata sasa. Zaidi sana tunatakiwa kuangalia pia, kuanza kuangalia ile iliyo mbaya ambayo ilitenda ikaharibu mambo mengi na hata sasa inaendelea. Tupate neno la Mungu. Ni kichwa ni hiki: roho za zamani zinazotenda kazi hata sasa. Ngoja tuanze na neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Mika sura ile ya 6, nianzie mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Mika sura ya 6, Mika 6 mstari ni ule wa 9 mpaka 10. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. Mstari wa 10. Je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya, na kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo, ambacho ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sauti ya Bwana inaulilia mji, alafu mtu mwenye akili atasikia, ataelewa. Mtu mwenye akili ataliona jambo, ataliona jina hilo, jina ambalo linatajwa, linahubiriwa sana, jina la Mungu, jina takatifu ambalo linatenda, linaokoa. Mtu mwenye akili, akili za rohoni, akili za rohoni, akili za ndani, akili safi, ataona. Biblia inatufundisha kwamba kuna roho za zamani bado zinatenda kazi. Ninaanzia hapa alafu nitaenda mahali pengine. Hapa anaonyesha sauti ya Bwana inaulilia mji. Anasema, je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya, na kipimo kilichopunguka. Je, hata sasa hazina za uovu zingalimo, hazina za uovu, utumishi, vitu vilivyo vya uovu. Je, hata sasa? Anasema vipo. Maanake ni kwamba vipo mpaka sasa. Anasema kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo mbele za Bwana. Mstari huu unaoendelea 11 anasema, je, naweza nikasema ni safi wakati nina mizani ya adaa, mizani ya uongo? Hii ni roho ambayo ilimkasirisha Mungu, kupunjwa watu, kuwa na vipimo vya uongo, kuwa na mizani ambayo si ya kweli. Kuna mizani katika hali ya kiroho, kuna mizani katika hali ya kawaida, mzani unaopima mchele na unga, mzani unaopima vyakula ili kujua ni kiasi gani au ni kilo ngapi. Sasa kuna watu walifanya biashara kwa wizi, kuna watu waliwafanyia wenzao vipimo vya udanganyifu, na Mungu alikasirishwa na jambo hilo katika Agano la Kale. Na hilo jambo ukifuatilia hata sasa utaliona bado lipo, kwamba kuna watu ambao wanadhuluma, wanafanya udanganyifu, wanawaibia wenzao. Kuna watu ni dhuluma. Naposema mzani, si tu mzani, hata ofisini kuna watu ni wevi. Unawezekana unafanya kazi sio kwa kipimo kilichotakiwa, unafanya kazi lakini kwa kuibaiba, kwa kujifichaficha, kwa njia ambazo si halali, si sawa, kwa namna ambayo haitimizi wajibu sawa sawa uliotakiwa. Kwa hiyo angalia kipimo unachofanya, unavyowahudumia watu kanisani, unavyowahudumia watu hapo serikalini, unawahudumia kwa kipimo kilicho sawa sawa. Yaani unafanya ile kazi kwa utoshelevu ambao Mungu anautaka. Kwa hiyo usipofanya kwa utoshelevu ambao Mungu anautaka, umefanya kwa kipimo kisicho sawa sawa. Na huwezi kusema mimi niko safi wakati mizani ya udhalimu ipo na mfuko wa udanganyifu bado unao. Anasema hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya. Hazina za uovu, wamehifadhi vitu vya uovu, wameficha mali za kuiba, vitu vya kuiba. Angalia, usiwe na roho ile ile ambayo ilitenda kazi, hazina za udanganyifu, mizani ya adaa, mizani ya udanganyifu, mizani ambayo inaiba, vipimo ambavyo vimepunguka. Anasema hapa kilichopunguka na kipimo kilichopunguka. Ukienda kwenye Agano Jipya, Yesu anasema wapeni watu vipimo vilivyojaa na kusukwasukwa na kushindiliwa, vilivyojaa mpaka juu. Wape watu kipimo kilicho sawasawa, huduma, upendo uliojaa. Biblia inasema tusiwe na upendo wa unafiki. Kwa hiyo maana yake tusije tukakubaliana na roho ile ile ambayo ilitenda. Kwa hiyo tujue kwamba roho hii ipo ambayo inatenda kazi hata sasa. Hata sasa iko roho ambayo inafanya tofauti na vile ambavyo inaendelea kile kile kilichokuwa kinafanyika mwanzo, hata sasa inaendelea kufanya. Tunatakiwa kuchukua tahadhari hapo na kujua kwamba tunapaswa kujua, na tukishajua ili tupinge, tusije tukaingia kwenye mkumbo ule ule. Lakini nisome Wakorintho wa kwanza 8:6. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 8 na mstari ule wa 6 mpaka wa 7. Korinto wa kwanza 8 mstari ule wa 6 mpaka wa 7 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Mstari wa 7, bali anasema, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuzizoelea ile sanamu, hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu anasema hunajisikia. Narudia tena mstari wa 8, mstari wa 7 anasema bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. Hunajisika hata sasa. Anasema, anaposema hata sasa, maana yake ni kwamba lile jambo lilikuwa tangu zamani. Kwa anasema hata sasa sisi kwetu Mungu ni mmoja, Bwana mmoja na Mwokozi mmoja ambaye ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Na ndipo anasema kwamba lakini hata sasa, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuzoelea ile sanamu, wengine kwa kuizoelea ile sanamu. Sasa hata sasa hula kana kwamba ni vile vile kama walivyokuwa zamani au mwanzo. Hata sasa, manake ni kuna jambo ambalo linaendelea hata sasa ambalo lilikuwa zamani. Kuna watu ambao bado wanaishi kama vile ilikuwa agano la kale, kama vile wako agano la kale. Hatupo agano la kale, tuko agano jipya sasa. Tuko kwenye patano jipya na Mungu. Tupo kwenye wakati mwingine kabisa. Kwa hiyo kuna watu maisha yao ni sawasawa na vile vile, ni kwa sababu kuna roho ile ile inatenda kazi. Anasema hata sasa walapo, hata sasa wafanyapo, hata sasa wanapofanya ibada. Kwa hiyo kuna watu wakifanya ibada bado wanafanya ibada za zamani, roho ile ile ya Kifarisayo, roho ile ile wakati wa kina Herode, wakati ule ule wa kina Musa. Mungu wetu ni Mungu ambaye amebadilisha mazingira hayo, ametugeuzia, ameyapindua yale ya zamani, ameyaleta mapya. Sisi si wahudumu wa andiko tena, bali wahudumu wa Roho. Tunadumu katika Roho, tunahudumu katika Roho, tunaongozwa na Roho, hatuongozwi tena na sheria. Kwa kuna watu bado roho ile ya sheria bado inawatumikisha. Basi ni wakati wa kubadilika ili kuachana na hayo kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anasema hata sasa walapo, ni watu waliozoea ile sanamu, ni watu waliozoea, wamezoelea ile sanamu. Hata sasa wamezoelea, hata sasa wana tabia yale yale hata sasa. Kwa hiyo kuna roho ya zamani inatenda kazi ndani ya watu, ndani ya maskani, hata ndani ya kanisa, kwa baadhi ya wengine, kwa baadhi ya watumishi, kwa baadhi ya waamini, si wote. Wengine wako vizuri viwango vya kipekee sana, wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, ni watumishi, ni waamini, wako viwango vizuri vya kipekee, wamemjua Mungu na wanaendelea kusonga mbele. Mpendwa, ujumbe huu una lengo la kukutahadharisha kujua kwamba uchunguze na uangalie maisha yako na mwenendo wako, isije ukawa uko kwenye tabia zile zile, mambo yale yale ambayo ni ya zamani. Katika biashara yako, katika uchumi wako, kwa mambo ufanyayo, usije ukatumiwa au ukatumika kwa mwenendo ule ule, kwa hali ile ile. Inatupasa kugeuzwa au kubadilishwa. Tubadilike, tuende kwa mtindo mwingine, au niseme kwa mwenendo mwingine wa tofauti. Nikurudishe sasa kwenye kitabu cha Mwanzo tena. Kwenye kitabu cha Mwanzo kuna kitu hapo tutakiona katika sura ile ya 3. Kwenye Mwanzo sura ya 3 anasema habari za roho ya nyoka, shetani alivyowaendea ndugu zetu wale. Roho ile ile bado hata sasa naweza nikasema inatenda kazi. Roho ile iliyoingia kwa hila, kwa udanganyifu katika Edeni, hata sasa roho ya udanganyifu bado ingalipo ikiendelea. Sasa kilichokuwa kimetafutwa pale kwa sehemu kubwa ni mtu wa Mungu, mwana wa Mungu kuondolewa kwenye nafasi yake.
Adam na Eva kuondolewa kwenye nafasi waliowekwa na Mungu. Sasa ninachotaka uelewe tu kwenye sura ya tatu, sura ya Mwanzo sura ya 3, unasikia hapo kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu na hivyo anaendelea kueleza, anaingia kwenye bustani ya Edeni, anamwambia ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustani. Nyoka aliingia kwa mtindo huo, au sema shetani aliingia kwa mtindo huo, akaingia kwa mwanamke Eva ambaye naye alienda kwa mume wake, wakaingia kwenye kosa lile lile. Sasa shetani hapa au nyoka anamdanganya mwanadamu na anamuingiza kwenye uongo na anamtoa kwenye nafasi kwa kumdanganya. Sasa ninachotaka tuone tu hapa ni kwamba roho ile ile bado hata sasa ingalipo ikikufuatilia, ikitufuatilia ili tudanganyike tutoke kwenye nafasi. Na Biblia inasema tusije tukadanganyika. Kwa hiyo ipo inafanya kazi hata sasa. Inafuatilia kwa karibu kutafuta kuondoa watu kwenye nafasi. Elewa kwamba roho yule wa shetani, roho yule mdanganyifu yupo akizunguka zunguka maofisini, makazini, makanisani, kila mahali kwa lengo la kukudanganya ili uachie nafasi yako ya kipekee ambayo Mungu amekuweka, ambayo Mungu amekupatia, ambayo Mungu anataka ukae. Ipo Edeni, Mungu amekuweka. Sasa roho ile ile vile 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 alivyofanya leo, Ibilisi atakuja na atakuja kwa njia mbalimbali. Anaweza akaja kwa njia mbalimbali. Anaweza akaja kwa kupitia eneo la fedha, hapo kwenye shirika, hapo serikalini, hapo ulipo dukani, hapo kwa njia ya fedha, akaleta fedha ya rushwa au akaleta fedha kwa lengo la kukushawishi ili ufatane au uambatane naye au ufanye jambo. Ukishafanya, ukiipokea, umejiondoa kwenye nafasi, umeweka uadui kati ya wewe na Mungu. Mungu anakasirishwa. Kwa hiyo tunapaswa kuchunguza na kuwa makini sana ili tusije tukaingia kwenye mtego wa adui. Mtego wa adui. Tuangalie Timotheo wa pili 4:3. Timotheo wa pili sura ile ya 4. Timotheo wa pili sura ile ya 4. Timotheo wa pili 4:3 hadi 4. Neno la Mungu linasema hivi katika sura ya 4 mstari wa 3. Anasema hapa neno la Mungu anasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata roho zao, kwa kuzifuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo, na kuzigeukia hadithi za uongo. Ninaongezea mstari wa 5, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Amina. Anasema kuna wakati ambao, na huo wakati tayari umeshakuwepo sasa. Hiki kilichoelezwa hapa kipo. Watu ambao wanaacha kuyasikiliza mafundisho ya kweli, wanakimbia huko na huko, wanahangaika kutafuta, na wamejipatia walimu makundi makundi, lakini walimu ambao ni wa uongo, ni wadanganyifu, ni wadanganyifu. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Utakuja wakati, na huo umeshakuja tayari. Kwa hiyo angalia usije ukawa ni mtu mwenye masikio ya utafiti. Angalia usije ukayakataa mafundisho ya kweli ya Mungu. Ukikataa mafundisho ya kweli ya Mungu katika Biblia, wewe utapata mafundisho mengine ya udanganyifu. Utadanganyika, utaiacha kweli, utafuata uongo, utaacha kumpendeza Bwana Yesu, utajipendekeza mwenyewe, utajifurahisha mwenyewe. Anasema ni kwa sababu ya nafsi zao wenyewe, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Nao watajiepusha wasisikie kweli, nao watageukia nini? Hadithi za uongo. Na sasa hivi wakati mwingine maelfu ya watu wamependa uongo kuliko ukweli. Ukisimama na mafundisho ya kweli, ukisimama na ibada za kweli, ukisimama na ibada za kweli kanisani, ukisimama na ibada za kweli zinazoongozwa na Roho Mtakatifu, mtumishi anaongozwa na Roho Mtakatifu anasimama vizuri. Kuna watu wanasimama kupingana naye. Kuna washarika ambao mnakuwa wapingamizi. Sijui ni wewe mmoja wapo unanisikiliza. Lakini kwa makini, kwa sababu roho ile ile, hiyo ni tabia ilikuwepo. Hiyo ni tabia ilikuwepo. Ndio ile ile ambapo Yesu anakutana na Mafarisayo, Masadukayo na waandishi, anawaambia wanafiki ninyi. Anakutana na makuhani, watumishi ambao wameongoza watu tofauti. Yesu ameleta mabadiliko, wao wanataka kwenda na mtindo wao ule ule wa Kifarisayo, wa Kiagano la Kale. Yesu anawaambia hili ni agano jipya, ni wakati mpya, mabadiliko ni wakati mwingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakao fuata nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, wakizifuata nia zao wenyewe, wakizifuata nia zao. Anasema hapa wakizifuata nia zao wenyewe. Kuna watu wanafuata nia zao wenyewe. Ni mambo yaliyopita ambayo wako watu walifanya hivi, na ambapo ndio sababu Biblia ikiandika, maana yake kuna mambo yalikuwepo, kuna mambo yalipita, kuna mambo yanaendelea ya sasa na yanayokuja. Ndivyo Biblia ilivyo. Basi jiepushe usije ukakamatwa na roho ile ile ukaishi vile vile ambavyo wengine waliishi au walienda, na Mungu akakasirishwa, hata maangamizo yakatokea na watu wakapotea, na watu wakapotea. Jihadhari, angalia roho ile ya udanganyifu. Ndio hiki kinachoelezwa hapo kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Sasa kwenye Timotheo wa pili anasema habari ya wao watu watadanganyika, maana utakuja wakati watakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu kundi makundi, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Adamu na Eva manake waliacha kusikia sauti ya Mungu ya kweli, wakasikia sauti ya uongo ya shetani. Sijui kama utakuwa umenipata vizuri sasa niliposema kitabu cha Mwanzo sura ya 3, alafu unapokuja kwenye Timotheo wa pili, na kwamba roho ya zamani ile ile bado inaendelea. Sasa anaendelea kwa namna ya kiujanja. Sasa hivi anawatumia watu ambao wanaweza akasema ni mtumishi, lakini mtumishi wa uongo. Watumishi wa uongo wengi wapo. Sasa manabii wa uongo, kusoma Yeremia, Isaya, manabii wa uongo wengi walikuwepo. Na utaona Mungu alikasirika na jinsi alivyotoa adhabu yake na mambo mengi. Yale bado hata sasa yanaendelea. Roho ya kinabii ya uongo, yani utumishi wa uongo. Sababu tusisimame tu kusema manabii wa uongo, manabii wa uongo. Kuna wainjilisti wa uongo, wachungaji wa uongo, maaskofu wa uongo, hivyo walimu wa neno la Mungu wengine wa uongo. Wako watumishi wa uongo wengi tu wapo. Sasa jihadhari, kwa sababu roho ile ile bado inatenda kazi. Usije ukapotoka, ukapotoshwa, ukapotoka. Usije ukadanganyika. Angalia sana. Sauti ya Bwana inaulilia mji. Mtu mwenye akili ataliona jina la Bwana, ataona njia ya Bwana, ataona kweli ya Bwana. Sauti ya Bwana inafanyaje? Inaulilia mji. Na Mungu anaendelea kutusaidia na yupo karibu, ili tusije tukaangamia, bali tupate kuokolewa. Haleluya. Tupate kuokolewa, tupate kuokolewa. Mungu ni mwema na mwaminifu sana. Angalia sura ya ile ya 4 pia mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, nilikuwa Timotheo wa pili, sasa naenda kusoma Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunarudi kule kule kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba roho ile ile, shetani yule yule anasema yupo sasa. Anasema watu watajipenda wenyewe. Anasema wakati wa mwisho, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani yapo sasa, yapo tayari.
Mafundisho ya mashetani ndio lile lililoenda bustani ya Edeni, ndilo lile lile lililopelekwa pale, fundisho la kishetani kwamba hapana, mtakufa bwana, hapana, Mungu anajua, yeye ni mjanja, anajua kwamba mtakuwa kama yeye. Hapana bwana, haitakuwa kama alivyosema. Hata sasa kuna sauti hiyo inatembea, hapana bwana, wewe mwinjilisti Mbise anavyohubiri, hapana, lakini unajua, hapana bwana, unajua, unaweza. Hiyo ni mahubiri ya shetani. Ulichokisikia kipokee, kiishi, kifuate, kiamini, chukua hatua. Usipochukua hatua, shetani atachukua hatua, atakuondoa kwenye eneo, kwenye nafasi, atakupeleka nje ya mapenzi ya Mungu, atakufanya uwe kwenye mapenzi yake. Watu watasikiliza mafundisho ya uongo, mafundisho ya mashetani, roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo zipo, zinaendelea, zipo zinaendelea, udanganyifu, kupotosha. Wapo wako watu wanajifanya wana Mungu, wanasoma vitabu hiki na kile na hiki, wanaongea kwa ujasiri, wanasimama, wamejikaza kweli kweli wakihubiri, lakini watumishi wa uongo kabisa, na watu wengine wameamini. Nataka nikwambie uwe makini sana, kwa sababu usipoangalia utajikuta unaingia kuangamia, utapotea, utamwacha Mungu wa kweli, utamfuata Mungu muongo wa dunia. Dunia ina Mungu aitwaye Ibilisi Shetani. Yuko Mungu aliyetupwa anaitwa Mungu wa dunia hii, ambaye ni mpotoshaji na muongo. Angalia, jihadhari, angalia usiletewe pesa, na hiyo pesa kumbe inaenda kukuondoa kwenye nafasi. Angalia usipewe kazi, lakini hiyo kazi kumbe ni udanganyifu, ni hila ya shetani kukuondoa kwenye wokovu, kukuondoa kwa Yesu. Angalia, uwe makini, tuwe makini sana. Roho ile ile bado ingalipo ikitenda kazi. Kwa anasema roho zidanganyazo, roho zidanganyazo bado ziko zikiendelea kufanya udanganyifu, kufanya uovu, kufanya uharibifu. Nataka tuone mfano mwingine wa ambao upo na hata sasa jambo hilo bado linaendelea. Mwanzo 25:29. Mwanzo 25:29. Hapa tunazikuta habari za Yakobo na Esau. Mwanzo 25:29 hadi 34. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu, yani mwekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie. Angalia sasa hapo anaingia kwenye mtego. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaidia nini haki hii ya uzazi? Itanisaidia nini? Itanifaa nini? Inanisaidia nini mimi? 33. Yakobo akamwambia, unipe kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Hapo tunakiangalia chakula kilisababisha, au niseme njaa ilisababisha huyu mtu akaiuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza ya kiuzao, jambo muhimu sana na kubwa. Akasema, inanifaidia nini mimi haki ya uzaliwa, ya kuitwa mkubwa, ya kuitwa mrithi, mmiliki, inanisaidia nini hiyo haki, hiyo sifa? Akaona haina maana, lakini ilikuwa na maana kubwa nzuri. Yeye akaiuza kwa sababu njaa ilimsababisha akaachilia kitu kikubwa. Njaa ya masaa machache, njaa ya muda mfupi ikamsababisha kuuza haki yake. Vivyo hivyo leo Wako watu wameuza haki zao, wako wasichana wameuza usichana wao, wako wavulana wameuza uvulana wao, wako wasichana wameuza uzuri wao kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya kutaka kazi, kwa sababu ya kutaka ufaulu. Chuoni wanakuambia njoo kwanza tufanye uovu, njoo kwanza tuingie kwenye uzinzi, uasherati, ushoga, ulawiti ili upate unachokitaka, na watu wengine wamekubali. Kwa hiyo roho ile ile ya wakati wa Esau, hata sasa inaendelea kwamba watu wanataka kupata chakula cha mwili. Fedha ni sawa na chakula. Chakula iwe ni unga, iwe ni mchele, hiyo ndo yayo hayo. Fedha, mali, hiyo ni chakula. Kwa hiyo watu wamekubali kuuza utu wao ili wapate chakula. Roho ile ile inatenda kazi. Roho ile ile akina Kaini wakati wa kina Abel bado inaendelea. Roho hii, tabia hii inaendelea hata sasa, kwamba watu wamekubali kwamba yuko tayari ili apate kazi, anakubali kulala na huyo meneja, anakubali kuingia kwenye dhambi ya uzinzi wa sherati, anakubali kuingia kwenye uongo, anadanganya, anaandika uongo ili apate kazi, anakubali kubadilisha jina, anajiita jina lingine, anajibatiza hapo haraka haraka ili apate chakula. Wako watu wa namna hii, manake roho ile ile ya zamani bado iliyokuwa kwa Esau, iliyofanyika wakati wa Esau na Yakobo, roho yule yule bado anaendelea. Njaa isikusababishe ukatoka kwenye nafasi yako. Fedha isikusababishe ukatoka kwenye nafasi yako. Simama vizuri, kwa sababu usiposimama vizuri utapigwa, utaondolewa. Adui anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kumeza. Uwe Mkristo shujaa, hodari, usidanganywe na kitu cha siku moja au sekunde mbili au madakika machache au kwa muda mfupi, alafu ukamwacha Bwana ambaye anaweza akakuheshimisha. Mungu anayeweza kukujaza kila unachokihitaji. Mungu aweza, Biblia inasema katika Agano Jipya, Mungu aweza kuwajaza kila mnachokihitaji. Mungu aweza kutujaza kila tunachokihitaji. Anasema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha. Ni ahadi ya Mungu wetu. Hakika Mungu atafanya, anafanya alivyokusudia, alivyosema. Usiache haki yako, usiondoke kwenye mapenzi ya Bwana kwa sababu ya taabu ulionayo. Endelea kusimama imara. Roho yule mwasi mdanganyifu bado anaendelea kudanganya danganya watu. Wewe kijana, kuwa makini, usitoke kwenye nafasi yako, usidanganye. Ni bora uonekane umefeli, alafu Mungu atakupa njia ya kufaulu ingine, kuliko ukaingia kwenye dhambi na huyo mwalimu na huyo anayekuelekeza hivyo hapo chuoni, hapo sekondari, hapo ulipo, popote, hapo ofisini. Usidanganyike. Kama ni kazi, Mungu ana kazi nyingi, atakupa kazi. Kama ni maisha, Mungu atakupa maisha. Usisumbuliwe, usidanganywe, usivutwe ukaenda kupata maisha kwa njia ya uovu. Ni mpango wa shetani huo. Mpango wa Mungu ni tumtii Mungu, tutakula mema ya nchi. Amen. Bwana akubariki sana. Baba, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya pendo lako, uweza wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo ni kubwa sana, nazo ni za milele. Asante kwa ajili ya rehema zako, Mungu wa rehema. Baba, ninaomba nguvu yako kwa Roho Mtakatifu wako akaseme na watu wako, akaseme na mioyo ya watu wako. Tujue jinsi ya kumkwepa roho ya udanganyifu, roho mdanganyifu, ibilisi anayezunguka zunguka huko, roho ile inayotenda kazi hata sasa. Naikemea roho ya uharibifu inayozunguka huko na huko, kwa vijana, kwa wazee, kudanganya, kupotosha. Ninakukemea roho kwa jina la Yesu. Wewe unaishi maisha yanayofanana na yule babu, yanayofanana na yule bibi, yanayofanana na yule mtu ambaye alishakufa au yuko hai, lakini tabia yako imefanana ya mtu ambayo si tabia nzuri, sio tabia njema. Naikemea hiyo roho ya zamani, naipinga hiyo nguvu ya zamani, naikemea kwa jina la Yesu nguvu ya zamani, roho ya zamani inayofuatilia maisha ya wana wa Mungu ambayo imekamata maisha yako. Na mkemea huyo wa zamani aondoke, aachie maisha yako katika jina la Yesu. Omba kukataa roho ya zamani, tabia ya zamani, mwenendo wa zamani ukatae kwa jina la Yesu. Kataa huo mwenendo, kataa hiyo tabia, sema nakataa, sema ndani yako nakataa, sema ndani yako nakataa, nakataa hiyo tabia, nakataa ule mwenendo, nakataa urithi mbaya, Nakataa kwa jina la Yesu. Sema mimi sitakuwa kama walivyosema, sitakuwa kama walivyoandika, sitakuwa kama walivyokusudia, sitarithi uovu, sitarithi umaskini ubaya, sitarithi hasira, sitarithi. Usirithi hasira kwa jina la Yesu. Nazikemea hasira za kurithi, nazikemea roho za chuki za kurithi, roho ya kulipa kisasi ile ile ambayo ilikuwa zamani zile. Ninakukemea roho ya kisasi, ondoka kwa wana wa Mungu, toka katikati yao, achia haraka mioyo, achia maamuzi na fikra, toka haraka ewe umasikini, ufukara na roho ya dhambi, roho ya uovu, na kukemea, toka, achia kwa wana wa Mungu popote walipo, popote walipo. Baba, naomba tujalie nguvu yako, tujue roho yule yule wa uharibifu, mdanganyifu, tuweze kukwepa, tuweze kuzishinda na kuzivuka. Bwana, zile hila na mbinu zile na mitego ile, tusikamatike, tusidanganyike, tusikamatike. Yesu tupendaye, Yesu tuponyaye, naomba uweza wako tuvute, naomba nguvu zako zitusaidie, Roho wako wa neema, Mungu wa neema, katika jina la Yesu wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo, na uvunja vunja ule mkakati wa kipepo unaofuatilia maisha yako, zile mbinu mbaya ambazo adui amesimamisha, ninazikemea kwa jina la Yesu, zisiweze tena kusimama kufuatilia maisha yako. Oh, mitego ulionaswa nayo ya kizamani na ivunjike hiyo mitego, iachie miguu, miguu ya ndani, miguu ya nje. Hali yako ya kiroho iachiliwe, hali yako ya kiuchumi iachiliwe, hali yako ya kifikra iachiliwe. Nguvu ya msalaba, nguvu ya Kalvari, nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo, nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo ikuinue uwe mtu mpya kwenye fikra, kwenye nafsi, uwe mtu mpya kwenye utendaji kwa jina la Yesu. Baba, naomba nguvu yako ituachanishe, ituondolee kule kudanganyika, kule kupotoshwa, kukaribiki na kutupwa nje kwa jina la Yesu Kristo. Adui mtesi, toka, vunjika na vitu vyote haribika. Bwana, asante kwa huruma zako nyingi. Naomba mponye mtu huyu, hisia zake, moyo wake, fahamu zake, akujue kwa viwango vingine na asidanganyike. Na yule aliyedanganyika naomba msamehe, naomba mhurumie. Yule aliyevutwa nje akapelekwa nje ya mapenzi yako Yesu, naomba rehema zako mrehemu, msamehe Bwana na mrudishe zizini tena. Naomba uweza wako ukarudishe zizini tena, apate kukutumikia kwa jina la Yesu. Asante kwa pendo lako na fadhili zako, katika jina lipitalo yote lenye utukufu na nguvu. Bwana, asante kwa kumponya huyu aliye mgonjwa, ponya huyu aliye na huzuni, ponya huyu aliye na taabu, vifungo vimwachie, huzuni zimwachie, kila roho ya kurithi na tabia na vitu vyote vivunjike, viondoke kwenye maisha yake. Pona sasa, ona ushindi kwa jina la Yesu. Malaika wakuhudumie, malaika wa Bwana katika kuponywa, katika kufunguliwa, katika kubarikiwa, katika kusimama imara tena. Yesu akupenda. Amen. Asante Yesu kwa kumpenda, asante Yesu kwa kuponya, asante Yesu kwa kubariki, asante kwa huruma zako Mwokozi. Endelea, malaika wa Bwana waendelee kuhudumia, endelea kuomba, endelea kufuatilia ujumbe huu zaidi, na Bwana Yesu akubariki sana, endelee kukutunza. Kumbuka jambo muhimu, kusubscribe. Kama hujafanya hivyo, bonyeza hapo kwenye simu yako, ukiangalia kuna mahali pa kubonyeza, kuna mahali penye kengele, bonyeza hapo, subscribe hapo, share na kulike na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu. Nakutakia furaha na amani ya Bwana, uwe na siku nzuri ya baraka na wiki nzuri tena katika jina la Yesu nakutakia. Namba ya simu unaweza kutumia ukituma sadaka yako, hiyo sadaka tunaitumia kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Naomba shiriki kwa sadaka yako kwa namba hii, namba ya sadaka na mawasiliano pia. Kama unahitaji maombi, maombezi, basi karibu kwa namba hii ya Airtel na ya Vodacom. Namba ya Airtel ni 0787 62 75 91, na jina litakuwa ni Elimlinzi Mbise, Elimlinzi Jeremia Mbise. Namba hii nairudia tena ni 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 2 tena 8 2 4 3 9, 0762 2 8 2 4 3 9 ni Vodacom. Bwana akujaze neema na nguvu na uweza. Pewa kushangilia, endelea kusonga mbele. Yesu aweza yote. Amina, amina. Asante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako.